Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Harmonize kutokea WCB inawezekana sasa hivi akawa ni kati ya wasanii ambao wana kolabo nyingi sana nje ya Bongo. Ana kolabo na mtu mzima Burna Boy ambayo inatoka soon. Karibu sana kupitia Danny Dee TV. Hii ndio sehemu pekee ya kuweza kutaarifu na kujuza taarifa zote za kiburudani. And of course mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever. Heshima kwa ambaye tayari umesha join na sisi kwa maana ya kusubscribe, na kama bado jiunge na sisi ili uwe mtu wa kwanza kabisa kuweza kufahamu na kuweza kupata taarifa kila wakati na kila siku. Harmonize ameingia kwenye headlines baada ya siku kadhaa zilizopita Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda alivyoagiza kuchunguzwa kwa mtu mzima Harmonize ambaye kwa taarifa ambazo zilikuwepo alikuwa nchini Ghana. Kwa hiyo hiyo ni story ambayo ili trend sana, ambayo ilikuwa inamhusu mtu mzima Harmonize, na kilichokuwa kinadaiwa ni kwamba Harmonize alikuwa anaonekana kwenye moja kati ya video clip akisambaza moshi, lakini Mheshimiwa Paul Makonda akiwa mlezi wake aliagiza kwamba Harmonize aweze kuchunguzwa na kama itagundulika ama itafahamika ni mmoja kati ya watumiaji wa madawa hayo ya kulevya, basi afikishwe sehemu ambazo zinahusika kisheria zaidi. Ilikuwa hivyo, na jamaa aliingia kwenye headline sana siku kadhaa zilizopita kuhusiana na hiyo issue ambayo ilikuwa ina mkabili ama issue ambayo ina mkabili mpaka sasa hivi. Though hatujajua kama Harmonize amesharudi Bongo ama bado. Atakaporudi basi pia atafahamu ni kitu gani ambacho kimeendelea ama ni hatua zipi ambazo zimeweza kuchukuliwa juu ya mtu mzima Harmonize. Sasa hivi kwenye kiwanda cha muziki pia ni moja kati ya wasanii ambao inawezekana wakawa na kolabo nyingi sana ambazo amefanya nje ya hapa nchini Tanzania, kwa maana ya kwamba ameweza kukutana na wasanii mbalimbali ambao ameweza kufanikiwa kufanya nao kazi, wasanii hao ambao pia ni wanafanya kazi hapa Afrika na kazi zao pia zimekuwa zikipenya kwa Afrika kwa ujumla. Sasa hivi kuna kolabo ambayo kupitia kwenye kurasa zao za Instagram za baadhi ya wasanii ambao wako WCB wameonekana wakitizi track ambayo itakuja kati ya mkali Burna Boy ambaye juzi kati aliwini tuzo 4 za Sound City, ni moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sasa hivi kwa nchini Nigeria, namzungumzia Burna Boy. Ana collab ambayo itakuja, atakuwa ameshirikishwa na mtu mzima Harmonize, na kama ambavyo nimekuambia kupitia peji zao za Instagram, wasanii hawa kutokea WCB wamekuwa wakiposti sana kupromoti kazi hiyo mpya ambayo itakuja ya mtu mzima Harmonize. Kolabo hiyo ya Harmonize na Burna Boy nafikiri itakuwa imemwongezea Harmonize orodha ya kolabo ambazo ameweza kufanya nje ya mipaka yetu ya Tanzania, na nafikiri na thubutu kusema kwamba inawezekana Harmonize ameshinda sana ama amewini sana kwenda kufanya kazi nje ya Bongo, na nafikiri huenda ilikuwa ni target yake na amefanikiwa kwa kiasi fulani ambacho ameweza kukifikia. Na kama una kumbukumbu vizuri kwenye tuzo ambazo Burna Boy aliwaburuza wenzake kwa kuchukua tuzo 4 za Sound City, pia Harmonize alikuwa pamoja kati ya wasanii ambao walikuwa kwenye nomination ama walikuwa wametajwa kuwania pia tuzo kwenye vipengele kadhaa ambavyo alikuwepo mtu mzima Harmonize. Kwa hiyo inawezekana ikawa ni collab nzuri, lakini pia huenda pia msimu ujao ikamfanya Harmonize kuweza kupenya kwenye tuzo mbalimbali, na kama ngoma itaweza kupenya pia, kwa sababu ili uweze kuingia inawezekana pia hicho ikawa ni kigezo. Kama wimbo haujafika sana ama watu hawajauelewa, inakuwa ngumu sana kuweza kupenya. Though wapo baadhi ya wasanii ambao wao wamekuwa wakikataa kufanya collab za nje ya Bongo na kusema kwamba zimekuwa haziwalipi, ni tofauti na baadhi ya wengine ambavyo wanavyofikiria. Wanasema kwamba unaweza ukafanya kazi na msanii kutokea nje ya mipaka ya Tanzania, let's say Nigeria, lakini wewe ukatumia nguvu kubwa sana kuweza kuipromote ile kazi, watu pengine wakaweza kumfahamu yule mtu ambaye umefanya naye collabo, lakini yule mtu yeye kwa nyumbani kwake ama kwa nyumbani kwao asiweze kutumia nguvu yoyote kuweza kupromote ama kuweza kuonyesha labda kuna kazi ambayo ameshirikishwa. Kwa hiyo wapo baadhi ya wasanii ambao wenyewe hawaamini kabisa kufanya collabo za kimataifa kwa maana ya kuweza kufanya kazi na wasanii wengine kutokea nje ya Bongo. Wanachokiamini kwamba wanataka kwanza kueleweka hapa nyumbani, baada ya hapo ndo waweze kuvuka boda, na wanachokisema ni kwamba basi yule ambaye atafanya naye collab naye aonyeshe moyo pia wa kuweza kusapoti, sio msanii peke yake mmoja ndo anayeonyesha kusapoti. Lakini nafikiri kwa Harmonize iko tofauti, yeye ameendelea kufanya zake collab nyingi sana, tayari ameshafanya collab na wasanii tofauti tofauti mpaka sasa hivi ambavyo ninazungumza. Kwa hiyo kila lenye heri kwa mtu mzima Harmonize, anaendelea kupeperusha vyema bendera ya Bongo Flava nje ya Bongo, kuendelea kufanya kazi na kutengeneza kolabo kila siku. Baki na sisi kupitia Danny Dee TV ili uwe mtu wa kwanza kabisa kuweza kufahamu na kupata taarifa zote kila ambapo zinakuwa zinatokea, na huwezi kuzipata sehemu nyingine yoyote isipokuwa hapa hapa kupitia Danny Dee TV pekee. Mungu akupe nini tena?